Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mkuu wa mkoa, hawa wamenichagua mimi niseme na niseme kweli kwa muda, alafu nirudi kukaa, na nafsi za watu kama zitaponywa kupitia nitakayosema, na mtabarikiwa sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, watu hawa wamekusanyika leo kwa sababu ya watu 20 tunaowazika leo au tunaowaaga leo. Ninawashukuru sana wachungaji na mashehe kwa sababu miongoni mwa wote waliozungumza hakuna hata mmoja aliyesema kazi ya Mungu haina makosa. Maana yake mmesema kwa lugha ya hekima sana na uungwana kwamba kama tungefanya wajibu wetu tungeepusha maafa ya kuzika watu 20 hao waliotokea leo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunawashukuru viongozi wa dini kwa sababu muda mwingi wanatuonya kama serikali, wanatuasa, wanatukanya, wanaandika na waraka, wanatushughulikia vilivyo. Lakini tunataka mtakapowasha tochi kutizama wale walioko mbali, muiwashe kuanzia miguuni mwenu, mtazame kama hakuna nyoka. Viongozi wa dini, maandiko ya Mungu ambayo sisi ni waumini wenu tunayoyasikiliza kila siku hayajabadilika, hata aliyoyahubiri Yesu mwenyewe akisema, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine yote mtazidishiwa. Hakuwahi kusema tafuteni magorofa, tafuteni nyumba, tafuteni magari, tafuteni utajiri. Na injili hiyo ndio imesababisha wakina Kibwetere wakachomea waumini wetu ndani ya majumba huko. Pigeni makofi mpaka mwisho, piga makofi wewe, nimekuona. Nanyi mtaijua hiyo kweli, nayo kweli itawaweka. Na sisi kama serikali mliotukosoa na kufanya hayo kama wajibu wenu, tutafika sehemu tuseme na sisi sasa imetosha. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Haijafikia sehemu ya kuondoa maisha ya watu kwa jina la Mungu tena. Mimi nakwenda kwa mganga ananiambia njoo na kuku mweupe, alafu nakwenda kwa mchungaji ananiambia njoo na fruto. Tofauti ya mganga hapo utajua nani mganga na nani mchungaji. Maandiko yanasema mtawatambua kwa matendo yao. Hakuna matendo yatakayofanya tuwatambue watu zaidi ya watu kufa kabla ya muda wao. Anahubiri Petro akiwa amekaa kwenye chumba amejifungia na wenzake. Kile kijana akaanguka Eutychus, kwa sababu hakukuwa muda wake, wakashuka wakamuombea, Mungu akamfufua. Hiyo ni bahati mbaya, wote tunajua bahati mbaya. Ni kweli wachungaji, wananchi wetu wanateseka sana. Ni kweli wananchi wetu wana mizigo mizito, wana matatizo ya ndoa, wana matatizo ya vikoba, wana matatizo ya madeni, lakini tusigeuze tabu zao kuwa ni mtaji wa kuwasaidia watu huko mlipo. Tendeni kama mnavyopaswa kutendewa. Na yakitokea hayo, ili tujue bahati mbaya, hautakimbia. Bahati nzuri mimi nikishasema narudi kukaa. Mkuu wangu wa mkoa yuko hapa, atanisahihisha, lakini kweli itakuwa imeshaweka huru. Na yakitokea hayo haukimbii, unashirikiana kuwakomboa watu wao. Tumeona mauaji hapa yametokea Uganda, tumeona Afrika Kusini, tumeona kwa Nabii Joshua, kwa Nabii TB Joshua, lakini haya yataendelea kuwaumiza watu sana, kwa sababu hatuogopi kifo kama mchungaji alisema, lakini tunawaza namna kifo kilivyotokea. Tuifufue kazi ya Mungu katikati ya miaka itusaidie, lakini tusilitumie jina la Mungu mwenye nguvu atishaye kwa kujigeuza na kujipatia utajiri na faida kwa ajili ya wanyonge waliosetwa na kuteswa na shetani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Namaliza na humu kwenye simu yangu kuna Biblia inasema hivi: mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwawazia habari za maswali na mashindano na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, waliokosa kweli, huku akidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Sijaandika maneno haya, wameandika Paulo anamwandikia Timotheo. Haya leo yametufika, lakini yametusaidia kuanza mwanzo mpya wa kutafakari kuhusu doctrine zetu, kutafakari kuhusu imani yetu. Na wakina mama, najua mnateseka na watoto, mnataabika. Yesu bado anawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kwa kupitia mimi. Hajasema ameweka uzima kwenye apple, hajaweka uzima kwenye fructose, hajaweka uzima kwenye mafuta, ameweka uzima katika kumtegemea na kumwamini. Mungu awabariki sana.
Mkuu wa wilaya ya Hai huyo Ole Sabaya akiwa ametoa ujumbe mzito kwelikweli na amenukuu hadi vifungo vya kitabu kitakatifu cha Biblia kuhusiana na tukio hilo lililotokea.
Asante. Asante mkuu wa wilaya Hai kwa niaba ya wilaya yote ya mkoa wa Kilimanjaro. Nikuombe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro ndugu Patrick Boisafi, karibu useme nasi.
Sasa tumsikilize mkuu wa wilaya ya Moshi Kippi Warioba. Sasa tumkaribisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro Patrick Boisafi ili aweze kusema mawili matatu.
Wachungaji wamesema vizuri na wakatuambia tufanye upembuzi yakinifu tunapomtafuta Mungu, tena Mungu wa kweli. Hawa ndugu zetu ambao wako mbele yetu wamekuwa walimu kwa maisha yetu. Sisi tunaoamini vitu vitakatifu vya Mungu huwa havimwagwi, lakini hawa watu wamekufa kwa sababu eti walienda kukanyaga mafuta yanayosadikiwa matakatifu. Yale yalikuwa sio matakatifu. Yangekuwa matakatifu wasingekufa. Na utaratibu wa kutumia vitu vitakatifu upo. Wako waliopewa mamlaka ya kutumia vitu vitakatifu, na wale tunaoamini tunaamini, na inakuwa hivyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii nikupe pole sana. Hawa ni wananchi wako, ni wananchi wa Tanzania ambao sie kama chama na kama wananchi tulikuwa tunawategemea sana. Leo tunakuwa mashahidi kwamba wanaenda kuzikwa kwa sababu waliaminishwa wakikanyaga mafuta yasiyokuwa matakatifu wasingekufa, lakini wamekufa. Tuna jambo la kujifunza. Mahangaiko yetu yasitufanye tujiingize kwenye mambo ambayo hayatusaidii. Makanisa yaliyoko ni vizuri tukarudi kwenye historia. Haya makanisa, kwa mfano hapa Kilimanjaro, tulikuwa hatuna utaratibu wa kuwa na makanisa ya namna hii, makanisa ya ajabu ajabu kama haya ambayo siku na wakati wakiamua watu 20 wafe wanakufa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna jambo la kujifunza hapa kwamba makanisa haya ni vizuri sasa tukaanza kuyafuatilia kwa vyombo vilivyoko, uhalali wake, mafundisho yake, na kweli kwamba ni mafundisho yanayowapeleka watu kwa Mungu. Sisi tuko tunapoomba tunataka kwenda mbinguni, lakini huwezi kwenda mbinguni kwa kulazimishwa. Unaenda mbinguni kwa kuombewa na kujiombea. Sasa kuna mtu huyo au watu hao wakaja wakawaamanisha Kwamba mimi nawaombeni mpate magari. Hawakupata magari, badala yake wamekufa. Kwa hiyo wale ambao wanaenda kwenye makanisa hayo wakitaka utajiri, hakuna utajiri bila kufanya kazi. Tufanye kazi kwa bidii na tusali pia kwa imani. Tena kwa imani ile ambayo umerithi, ile ambayo umefunuliwa na unaona inafaa. Mambo ya mchanganyo mchanganyo hayana tena nafasi. Mkoa huu chini yako mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya mlioko hapa, haya makanisa yanafanya kazi kwenye wilaya zenu, kwenye halmashauri zenu. Tufanye uchunguzi wa kina uhalali wa haya makanisa. Tumuombe Mungu na tuwaombee hawa ndugu zetu waliotangulia. Mungu awape nuru na hekima, awafungulie waone kuona ufalme wa Mungu, kwa sababu hawakutaka, ni kwa sababu ya mtego uliowekwa. Lakini naomba Watanzania wote na wananchi mlioko hapa tusijiingize kwenye mitego ambayo haitatusaidia. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.